Victim wanasema like wanataka
compensation.
So you are moving out from the agenda.
Nafu kitu funny, unataka compensation na bado accountability jafanya.
Tunaenda summertime. Malindi.
Malindi.
Nyinyi wote mko hivi, mko hivi.
Hii kitu.
Usharati ndio mbele umeweka. Tribalist will be the main Issue bado.
issue. Unaona itakuwa between which tribe and tribes?
Saa hii ni ile central. Lakini nilikwambia most people wajuangi constitution inasema nini. Hata
Nani kweli hawajui. Hawajui.
Na ndio unaonanga hapa jamaa anachukuliwa anasema yeye atatoa Sifuna. Anaulizwa utatoa Sifuna, what will be your job? Atasema mimi nitajenga mashule. Is that the work of a senator? Remember, hapo nilipendeanga Ruto 2010.
It's not the
The guy alisimamanga na no. Na alisimama na no. Na alikuwa solo. Sijui alikuwa solo.
Alikuwa solo.
Alikuwa solo bro. Hawa watu wote walikuwa kwa Yesu. Na akakumbuka akawaambia, hii ni msumeno. Inakata mbele na nyuma.
Na nyuma.
Hizi vitu mna change. Nyinyi ndio itakuja kuwa
Kuwaramba. Kuna watu wamekelea tu mabet.
Let me tell you, hata sikuwekelea bet. Trump baada ya player wa USA kupewa red card, Trump akaingilia. The red card was lifted. Trump akasema vile yeye aliangalia akaona hapo hakuna kitu inafaa kuwa red card.
Inafaa kuwa red card.
So akasema kumaanisha that referee who gave the red card was not his decision. It was someone
wa juu.
VR.
Hii prophecy ati
Wanasemanga hiyo kila time ati dunia inaisha.
Ile ilibambanga ni ile hapa saa Prophet of God.
Huyo
Wasi kuuza vitu zao zote. Hapo ni sawa, tutaenjoy.
Hapo ndo tutaenjoy.
Sasa shida tutakuwa.
Ah, tutakuwa bado. Kwani una dedi haraka bro? Mimi si dedi.
Ati udedi?
Ni dedi haraka nikienda wapi bro?
Kama mahali ati dunia mzima upate dunia mzima watu wengi ni black.
Kama prophet ya Biblia. Kama prophet hata hajatimia ya Biblia. Mwanaume mmoja anafai kuwa na wanawake wangapi?
Kwani mortality?
Saba.
Mortality.
Unaona hiyo ilikuwa malaria. Unajua kuna malaria wendazimu. Ama mjui?
Wewe hizo ni signs.
Kuna kuanga na malaria ingine inashikanga mtu akili.
Mimi sijaisikia.
Ai, hujasikia kuna malaria inashikanga mtu akili?
Mimi najua signs za malaria.
Umeisikia malaria inashikanga watu akili?
Sijaisikia.
Enda Google. Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Halo, halo, nimekuja matangazo. Yeah.
Yenyewe tumeanza
It is Mortician Show recap.
Recap.
Yeah.
Tumeanza show immediately. Tukaweza kupiga nini introduction.
Ah, ndio mzuri.
Anyway, first in the building.
Yeah.
Hii episode ni moto.
Elias the Mortician again. Now, we are tarehe 7. Mwezi wa?
Mwezi wa saba.
Mwezi wa saba. Hello.
Hello.
This is the day that we remember the Gen Z that fell. And you know, good English.
Iko sawa?
Fell.
They fell out.
They fell. They fell. The Fallen soldiers.
The fallen. Fallen soldiers.
Yes.
2024.
2024.
Fallen soldiers zingine.
Yeah?
Si fallen soldiers zingine.
Fallen soldier gani?
Gen Z.
Wachana na hiyo. Hiyo
Yeah, okay. Now, kumekuwa na maandamano. Kulikuwa kunafaa kuwa na maandamano.
Kulikuwa kuna maandamano.
But mimi sijaona any maandamano ime take place.
Hakuna yenye ime take place.
Ama wewe?
But wale maactivist wameshikwa. Wenye walikuwa kwa, by the way niliwaona. Wenye walikuwa kwa Citizen, ilikuwa JK live ama? Si ndio? Wameshikwa, nimeona wameshikwa shikwa leo.
Yeah, but haikuwa ile na impact kama, was it last year? Haikuwa na impact,
Hiyo haikuwa na impact sana. Hiyo saba saba ya last time iko na ilikuwa na impact than this.
Yeah, last time ilikuwa na impact than this. Yeah, this sijaona.
Iko very quiet. Watu wamechoka.
Iko very quiet.
Sasa maandamano kila wiki, maandamano kila wiki, kila wiki.
Okay, so ndio ndio nilikuwa nauliza. Do you think inaenda ikifade away?
Of course, inaenda ikifade away.
Because hata the theme of maandamano is not about justice, it's about compensation.
Compensation, ah.
Wale victim wanasema like wanataka
compensation.
So you are moving out from the agenda.
Nafu kitu funny, unataka compensation na bado accountability jafanya. Kuna watu hawajashikwa ama Karao ameshikwa?
Hawajashikwa.
Hajashikwa.
So mbona mnahitaji ni compensation?
It makes sense.
Yeah. So inaenda iki lose the meaning.
Hata unaharibia watu majob. Unaharibia watu kazi.
Yeah, like unajua ilikuwa pia, unajua maandamano inakuanga na two ways, ambaye two sides zake. Kuna side ya the positive side. Goon atafurahia juu ataenda kuiba.
Atafurahia ni yeye anaenda job kawaida.
Kawaida. Lakini mtu ako self employed naye atakapitia kama kwa area za tao because, Juu atapata, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaibiwa.
Hiyo ni loss.
Ni so unapata kulikuwa na hiyo side. So saa hii mimi naona ni kama Wakenya wanaenda ile the main purpose ya maandamano inaenda ikilose
value.
But mi ni pia Kenya tunapenda pia nini mingi sana.
Nini hiyo?
Free, inaitwa freedom ama nini? Freedom. Like tunapenda tu ma off. Maandamano yote ikitajika hivi kidogo.
Holiday.
Holiday.
Yeah.
Hatuendi job.
Watu tunasema tu kwa social media tu kabla ngeti.
Ndio hiyo. Lakini sasa hii ukisikia, oh, tunaenda summertime Malindi.
Malindi.
Nyinyi wote mko hivi, mko hivi. Usherati ndio mbele umeweka. So mimi naona ni ile like wasee wanafanyanga job and then wanaboeka, wako like, ai, si tulete maandamano tushtue the
employee.
Tumwambie, "Hey, kesho ni maandamano, siwezi make come," kumbe ni off.
Ni off.
Juu tuko na maandamano mingi, tuko na off zingine kwa mwezi, hadi tuko na kupanda miti. Nashangaanga hii kupanda miti. Sasa Nairobi unapanda nini?
Alafu unajua watu wenye wanapenda hizo holiday na kina nani? Ma-Gen Z.
Obvious.
Ma-Gen Z hawapendi kufanya
Na pia hao ndo wanakuja na hii working at home. Working at home.
Working at home.
Yeah.
Just a few hours.
A few hours. Na hiyo usherati tunakuwa working at home. So unapata kuna the moment utachoka mtatafuta kitu. But about the Saba Saba, the value inaenda ikilose.
Ina lose.
Yeah. Na mimi side yangu naona ni kama pia saa hii watu wamechoka.
Watu wamechoka.
Kuna maandamano haina meaning juu mmekaa msama.
Kwa mwezi mnapiga maandamano karibu tano. Za nini? Za nini?
Lakini my friend, kuna mwaka, my friend, tulikuwa tunapiga maandamano karibu daily.
Sio mwaka Mwaka ya ma-Gen Z walinini?
Time ya baba.
Walidedi. Ilikuwa karibu daily, ilikuwa mbaya. Sa na juu hiyo story ya maandamano 2027. Unacheki aje? Juu nimekuja kunotice ni kama Gen Z kuna maandamano mengine hawaendi, juu it makes sense. Hakuna kitu inawasaidia. Kama hii ya juzi tu, hakuna kitu itawasaidia. Unaona, compensation hakuna. But kuna zile major. Nakumbuka 2024 ilikuwa about the bill. Juu walicheki hivi wakaona hii bill venye inakam itatuumiza, haitatufavor. Unaona? Itaumiza wazazi. Wakasema hapana. Lakini kuna hii election 2027. Nakumbuka hadi na soundingi tu familiar, 2007.
2027, yeah. Me on my side now.
Unaona aje? Unaona, mimi naona tu kutakuwa tu kubaya. Juu watu wengi wanasema ikifikia hiyo time kila mtu anaenda ushago.
Unaona, when it comes to mambo ya election, ni hii mambo tu ya tribalist. The reason why itakuwa mbaya ni juu bado tuko na tribalism.
Tribalism.
Yeah. Na ukitaka kuangalia vizuri tribalism ni ngumu sana kuisha. Good example ni Kebaso Morara alikuwa asimame Nairobi, sivyo? Kidogo kidogo ndio huyu ameenda kusimama huko Kisii County.
Kwao.
Kwao. Home. Haongei Kikisii. Hello?
Hello.
Haya, tuko na Kasmuel. Sivyo? Walikuja, walianzia wote Nairobi.
Nairobi.
While they were in Nairobi, they were speaking English. Wakisema, "Oh, hatuna ukabila." Ya one.
Ya one.
Baada ya game kwenda, saa hii anaenda kusimama wapi? Nyanza. So inajaribu kukuonyesha tu bado tribalist Iko.
wako tu.
Na this is the big enemy. Because hata wale, unaona hata the president, ye alienda, kuna time alienda kwao pande ya Rift Valley, aliwabongesha Kuwaambia, "Tafadhali nitokeni mpige kura."
Kikale.
Ukikuja pande hii unapata kuna mtu kaa Gachagua, lazima tubonge Kisapere. So hiyo inajaribu kuonyesha in the next, bado hii 2027, tribalist will be the main Issue bado.
issue. Unaona itakuwa between which tribe and tribes?
Saa hii ni ile Central and Rift Valley.
Wajaka yuko.
Wajaka saa hii unajua wana kingpin.
Wana kingpin.
Wajaka ni kuangukia tu, tutaangukia pale tuko. So itakuwa Wajaka, itakuwa Wakale, Wasapere na Wakisii.
Wakisii.
Juu Wakisii sasa wamesha make stand yao.
Na unasema ni nani?
Si ni Matiang'i.
Matiang'i.
Na si juzi Kebaso Morara ameshatokea na ile like "I support Matiang'i."
So sasa ni what happened? Ile campaign.
Ile like
Hii campaign ya juzi.
So no, sijui kama ni get.
Nimekuget.
So saa hii ukitaka kuona bado tunaenda kwa tribalist. Saa hii wako like kila mtu ameanza kuembrace mtu wetu. Sivyo?
Yeah.
Hamutaki mtu wenyu akuje afanyiwe accountability. Ilikuwa Samburu. Samburu saa ile governor aliitwa akuwe accountable for how he has used the money.
Within the county.
The people of Samburu walienda maandamano kusema achilia mtu
mtu wetu.
So tumerudi bado kwa mtu
wetu.
Umeniget? So hii inakuonyesha bado 2027 the big big giant itakuwa bado tribalist.
Tribalist.
Sijui kama umeniget hapo.
Nimekuget hapo.
So vita ilianzanga 2007. Unajua vita ikianza 2007, unajua percentage kubwa ya vita ilianzianga wapi?
Central.
Kisii.
Kisii.
Kisii County ndio ilianzanga vita. Unaona Kisii?
So signs and symptoms ni venye what happened juzi, venye watu walipigana ufala.
Kisii, Look, angalia tu kusema kweli. Like
Unapigaje mtu wenyu?
Mimi kitu ilinisinya na hii mambo ya Kisii, hiyo ilikuwa rally ya nani na goons. Why do you have to kill your own fellow?
Your own people. Mkisii mwenzenu.
Yani ule goon alienda kumwekelea fimbo.
Hata ikuwa goon, magoons.
Ndio nasema wa kwanza.
Wa kwanza.
Si hata ungemwongelesha Kikisii. Usikie anaongea Kikisii. Mpige tu kidogo alafu mwache. Mumwambie wewe hatutaki usupport huyu. Lakini why do you have to even to kill your own? Nini itakubenefit sasa?
Hakuna.
Juu sasa unajua hukuua tribe ingine. Uliua your fellow Kisii who supports, who just have a different opinion From you.
from you.
So hivyo ndo tunaenda. So as long as you have a different opinion from mine, you are my enemy, I will kill you. That's why last time nikuambia democracy bado Kenya tunaisoma tu, hatuelewi ni nini. Democracy is when you have a different opinion and I have peace with your opinion but I differ with it.
Democracy ni law.
Si ndio hiyo? Unapata wewe sasa ukikama hapo useme hii na hii na hii na hii mimi sipendani nayo, sifai kukuua ama sifai kukupiga ati juu unafikiria different.
So there are ways to solve.
Thank you.
There are ways to solve.
So kumaanisha hawa wasee walipewa pesa goons, wakaambiwa hii rally inakuja, Mwende mdisrupt.
Endeni mdisrupt. Mpige mpige wasee.
So who had, nani ako na akili hapo? Who has a problem hapo? Is it the politician ama is the goons? By the people.
The people.
Vijana.
You know, the people, the vijana.
Juu
ndio mnakuwa control. Unaona tu mnakuwa tu control.
So mimi as long as I have money, nikuja nikwambie, "Bro, chukua hii do. Nataka unitandikie hapa na nini vibaya sana mabare." Wewe unachukua do unampiga.
Bure tu, with no cause.
Mbona huja reason?
Hiyo ni vigilantism.
Mbona huja reason? Mniget? Mbona hujauliza why? Na if why ina make sense, boss. Huwezi chukua tu do uweke kwa mfuko. Hiyo inakuonyesha, unaona hata vile watu wanasemanga, watakuja wamwage pesa, we kuleni pesa lakini mwende opposite. People want to go opposite.
Wataenda tu hapo, atafika tu pale, Atafika pale kwa ballot wane, "Eh, huyu msee alinipatia do."
Thank you. Yeah, na atavote Hivyo.
Ile 2,000.
Ataenda kuvotia huyo jamaa juu ya elfu ngapi?
Excuse me. Yeah.
Umeniget? So hiyo inajaribu kukuonyesha hata mkisema hapa kuleni pesa lakini mlivote opposite. Money has power.
Money has power. Ikifika tu pale tu na kuchanganya.
Thank you. So hiyo ndio inaonyesha money has power. Juu kama goons walipewa do and then mudistract rally, Kwa hiyo rally mkadisrally haina shida. But mmoja akaanguka from the vehicle.
Vehicle.
Nyinyi hamkuangalia vile ameanguka ni nani.
Hata muende mumsave, mrescue maisha msave.
Juu si the main agenda ni hakuna rally, si gari zimeenda. Huyu ni member ambaye alikuwa tu wa hiyo group member. So mbona mnaenda mnaanza kumwekelea mafimbo? Juu kama pesa sasa ingekuwa na power, mungefika pale mumwambie wewe amuka, wewe enda sako, and then muendelee kufukuza nini Lakini at the end bado ilirudi wapi?
magari. Kwa msee.
Yeah. So hiyo inajaribu kukuonyesha, ina reflect what 2027 Itakuwa.
itakuwa. Itakuwa mbaya.
Na speaking about Hiyo mambo ya 2027, pia kuna incident ya insecurity ambayo imeraise.
Itakuwa mbaya.
The same same hii mambo ya goons. Unapata kulikuwa na nini hapa Thika, wakaenda wakafunga tu barabara. No one, no police is speaking about it. As long as it's the opposition, gava haiongelei.
Imenyamaza.
Imenyamaza. Hata ina assume like hiyo si.
Afu kuna kitu moja. Gava ni nani?
Si ndio nakwambia sasa, hiyo ndio blunder.
Gava ni nani?
So as long as uko against gava na you have a different opinion, you are the enemy.
Unajua watu hudhania, wanaangalianga Ruto, wanasema Ruto ni gava. Of which kwangu it is a wrong mentality.
Yeah, kabisa, I do agree.
Ruto ni representative Of the government.
of the government.
Unaona?
The chief, hiyo ndio Tumemappoint hapo.
Representative of the government. Hiyo ndio tumemappoint hapo. Na all these politicians, eh? All these politicians wote representative. But wengine wanadhania wao ni government.
Now the thing ni
Ndio kwa maana hataki kuwa hata accountable.
Ndio nakwambia, unaona, when it comes to constitution, constitution ni kitabu tu imewekwa. Ni kama good example ni kama Biblia. Ni kama Quran.
Imewekwa tu pale, imeandikwa, Don't do this, don't do this, do this, do this.
Imeandikwa. The moment mtaanza kusoma na muapply, it will work.
It will work.
But because you are not reading. Kuna writer alisema ukitaka kuficha kitu kwa Africans, put it in books.
Put it in books. Juu hata angalia.
Hata soma, hata angalia.
Ni wavivu.
Eh, ni wavivu. Sijui kama umeniget.
Nakuget.
So constitution iko juu imeinuliwa. This guy, the guy ambaye alikuja, the guy, huyu boy alikuwa na kama anasoma constitution huyu. Alikuwa anaitwa nani? Mungai ama ni Muigai? Muigai something, Muigai. The constitution, nini? Huyu boy alisoma. Anasema alichukua miaka ngapi ndio asome hiyo constitution na aanze kuelewa step by step. Point by point.
Alikuwa miaka ngapi?
Alikuwa anasoma sijui miaka 2 na miaka 5 na alisomanga hiyo kitu.
Yote.
Ndo aanze kuelewa ni by aspect by aspect, what does it mean? Last time nilikwambia, most people hawajuangi constitution inasema nini.
Na ni kweli, Hawajui.
hata politician.
Hawajui.
Na ndio unaonanga hapa jamaa anachukuliwa, anasema yeye atatoa Sifuna. Anaulizwa, "Utatoa Sifuna, what will be your job?" Atasema, "Mimi nitajenga mashule." Is that the work of a senator?
It's not the work of a senator. Hata kujenga classroom, hata si kazi yake. Kazi ya senator ni kutengeneza laws za county.
Sahi, what is the work of MCA?
Kupass hizo tu,
hata MCA hajui. Hata wacha MCA mwenyewe. Hata sasa wananchi hawajui hata what is the work of MCA ama MP. Ndio maana wanaendanga na wave vile inaenda.
Akisema tu ni huyu, unaenda.
Na hapo ndo naonanga mahali baba alikulianga sana. Juu baba baada ya kukuja na akaanza game yake akasoma. Unakumbuka baba, story yake inakuanga alikuwa anasoma hata anahepa shule, aende asome magazeti. Baba kuna kitu alijua.
Nini hiyo?
Alijua kwamba Wakenya kusoma ni ngori.
Ni ngori. Wanapenda tu mshene tu, anasikiza, anachagua gani ndio tamu, bas, nafuata hiyo.
Nafuata hiyo. So, ndio unaona baba yeye alikuwa like, baada ya kujua hizo vitu zote, alikuwa anajaribu kuwork na nini? Unaona Kenya, it is working for people ambaye wanajua mambo ya constitution.
Ndio kama unaonanga kuna malawyers, eh? Wanawambia constitution na hivi na hivi. Hapa ndio kuna njia. Hapa watu wameneglect. Hawajui what is happening.
Umeshtakiwa. Ukipelekwa pale, my friend, kwanza kama hata ukipatikana kwa chief, kwanza anakujaribu kukuonyesha vile umefanya makosa.
Vibaya sana.
Akumwagia Akumwagia kwanza uoga.
Anakushow umetense.
Juu hujui, itabidi
utoboke.
Na mimi hata in real sense wewe ndio uko on the right point. Juu
watu wanafaa wasome constitution.
Watu wasomi.
Watu wanafaa wasome constitution.
Watu wasomi. Na the same way ndio tunaona hadi ikiingia kwa religion.
Watu wasome Biblia.
The Christians hawasomi Biblia.
Wanataka tu uende toke kanisa, Wasomewe.
wasomewe. So, ati Sunday to Sunday is what the pastor will decide. Ati hiyo ndio mshirika hata kwa sasa nimetoka kanisa. So pastor akienda tu apatane na mashetani zake na aongee kitu yake opposite na quote Biblia, pastor is always right. You are not allowed to question. Like that's what is happening in politics. You are not allowed to question our leaders. Umeniget?
Nakuget.
Ndio maana unaona hata Quran iko hivyo pia. Juu the moment mwingine amesoma hiyo Quran akakuja akasema adui ni Mkristo, hata Quran haina mahali adui ni Mkristo.
Hata haijaandikwa hivyo.
Hata haijaandikwa hivyo.
But wote wanafuata hiyo.
Wanafuata hapo kwa adui ni Mkristo. Umeniget? So unapata tunaenda bado because hatusomi.
So knowledge is power.
Yeah, knowledge inakuanga power. Do you know, umeisota ama umeipata do unatumia do vibaya?
Unajiuliza hii do inaenda aje?
But siku ile utaanza kuangalia, kuanza kusoma, utake kujua jinsi ya kuhandle money, money management, nini, nini, nini. Utapata pia unaanza kugrow na ndio unaona wanakuambianga, jaribu hata kutafuta mabeste ambaye wako na do.
Uulize.
So,
hii do unapatanga aje, unatumia aje?
Unaona kwa nini wanasemanga hivyo? Wanajaribu, ujua, wanajua ni ngumu kusoma. Si umake sure group yako iko na hiyo akili. So what we are going to do, you are going to learn by action.
By action.
Ni kama mtoi. The way una treat mama yake, hiyo ndio kitu anasoma.
Hapo unakuja unapata, by the way, kuna hii notion unasikia ati matajiri na maskini hawapendi kukaa pamoja. Mi naambianga si, hata kwanza inafaa ikuwe hivyo.
Si ni kweli?
Maskini anataka tu kupewa tu.
Ndio nimekwambia, ako kwa hiyo mindset.
But akiambiwa do the work.
Yes. So unapata huyu ako kwa solving the problem. Ilhali huyu msee hata problem hajui hata ni gani.
Hata hajui ni gani.
So unapata hata hiyo mind haingiani. Ni kama msee anakuja kukuadvise kwa kitu na yeye mwenyewe hata hajai.
Mpaka unashangaa huyu msee. Hata hujui advantage, hujui disadvantage.
Mi kama saa hii si kwa ubaya. Mimi kwanza ndio uanze kunipea advice, kwanza nitataka kujua.
Umekuwa ukifanya nini?
Ulifanya biashara yako ngapi ikaanguka?
Na nini ilifanya ianguke?
Sasa hapo ndio tutakaa chini unieleze.
Na bado ina exist, unaendelea ama uliacha?
Kuna huyu jamaa ananibambanga sana anaitangwa, sijui ni Kariuki wa Comfort Home, Together Comfort Home. Huyu jamaa wa real nini? Huyu jango alikuja tu social media, yeye ndio anajimarketianga. Anaongea mambo ya mashamba nini nini. Sikianga story yake mpaka ninabambika. Anasema yeye amechotwa mara sijui ngapi. Amebebwa tu na mabank. Amedivosiwa sijui mara ngapi.
Kudivosiwa tena?
Yeah, amedivosiwa. Mpaka uko like, msee kaa huyo by the way, na bado ako na ability ya kuamuka. Hiyo kitu huwa inanibamba sana.
Inaonyeshana strength. Qualities. Unaona msee watu ukikaa chini akwambie usifanye hivi, utasikiza.
Ni kama good example na Ruto. Obvious. Hata tukianza kwa maziwa utaniambia hutaki, lakini kuambia tu kweli. Mimi kitu inanibamba na Ruto ni moja. The guy worked against the system.
Against all odds.
Yeah.
And he won.
And he won.
Na funny thing enough, the former president, Uhuru Kenyatta, hata akishinda, he was with this guy.
Ndio nakwambia.
Unaona?
Media ikakuja ikachafua huyu jamaa. Ikamharibia kabisa. Ikakuwa ngumu hadi kukubalika. Sivyo?
Ni kweli.
Mpaka ikabidi tuchukue ule mtu ambaye hatakikani Central. Tumpake mafuta aweze kuingia Central, ndio huyu asiingie. Sijui kama unaona vile hata media inakuanga mbaya.
Hapo ndio pale sisi media tunakoseanga.
Hapo ina make sense. Hapo unaonanga
So itabidi tuchukue mtu mbaya tumulete kwa light, tumpake mafuta, tumtengeneze.
Kama main characters, yani ma characters tu. Yani lazima kuwe na msee mbaya na mzuri.
Ndio hiyo. And then huyu jamaa tumweke ile like odd one out. But the guy did not give up.
At all.
Alitumia any fucking means.
Unajua hadi msee even during Kibaki time alikuwa na run.
Sikia.
Msee alikuwa na run.
Na unasikia vita yake Na unajua na vita yake unajua ikuanzia saa hii.
Na kaachia Kibaki votes. Na kaachia Kibaki votes.
Unasikia?
Na that time walikuwa na Uhuru.
Ndio nakwambia. Na unaona vita yake kuanza saa hii.
Haikuanza saa hii, ilianza kitambo.
Story ya Ruto bado ilianza na Moi. The guy bado alikuwa anasumbuanga tu huyo Moi. Akiwa tu kijana.
Anamsumbua tu.
Mpaka ako like huyu. Unaona, let me tell you about
Basi inaonekana hawa si walionanga vision, huyu msee anaenda mbali.
Si ndio hiyo. Unaona kwa in Kalenjin, in Kalenjin kuna kuanga na sub tribes.
Ziko.
Si ndio? So kuna Wanandi, kuna wa Kipsigis, kuna wa hivyo, sivyo? So pale kuna wale ambaye wanaamini wao ndio wako kwa power. Na kuna hawa ambaye waamini wako iko power. The same na the same pia ukiingia huko Somali. Somali
Kuna tu tribe inajua tu kwa politics ni yetu. Kwa ingine inajua biashara ni zetu.
So unapata anybody ambaye atajaribu ku raise from this atafanywa nini? Atafinyiliwa.
Atafinyiliwa, eh.
Umeget?
Nakuget.
So by the time ilifika mahali Ruto amesimamisha hivyo, ai pia bro, without hata ni tumpe respect. Juu man, wewe kusimama peke yako is not a joke.
It's not a joke.
Yeah. Standing alone is not a joke.
Ukiintroduce msee mwenye hata kuna mjua kwa politics, Gachagua.
From MP ukamake mpaka my friend tukamjua.
Tukamjua.
Kwani Gachagua hakuwa
This is not easy. Hakuwa anajulikana.
Gachagua hata jina yake Gachagua jina yake ilitokea baada ya brother yake dedi.
Hata mimi sikuwa namjua mimi.
Ndio jina ya Gachagua inatokea.
Ndio akatoka kwa tu kwa
And then huyu jamaa akabidi akamvuruta hadi on top. Sijui kama ni yani
Alafu na disrespect ndio ya kupeleka juu. Hii ndio shida ingine.
Na ndio naona pia na ndio naona pia ndio mtu atakuja kuniambia hapa ati Gachagua ni clever kwa game, kwa politics.
Hii ndio shida ingine pia.
I mean kwa politics.
Afiwana afikiri.
Mi kwangu mimi nitadiffer.
Umewe lazima udiffer. Cheki, lazima udiffer.
Juu.
Juu huyu ni msee mwenye amekaa kwa politics.
Thank you.
He knows, anajua kumaneuver vizuri.
Ati Ulifanya kazi na Moi, ukafanya kazi na Uhuru, umefanya na Kibaki.
Kibaki.
Hawa watu wote unasema unajua system. So by the time ilikuwa inafika unaenda kuimpeachiwa, bro, ulikuwa unajua unaweza resign.
Ulikuwa unadu nini? Alafu design umeimpeach design hata huwezi form party.
Yaani wewe umekaa tu hiyo time huko ukijuanga tu watu wakiform party wanakuanga na mali ya signature.
Umekaa tu. Hata angalia during Uhuru na Ruto what happened. Huyu msee alijua hapa nikikaa na Uhuru vitu haziendi vizuri. Hata siko kwa gava. Akajitoa, Akajitoa.
Akajitoa.
Na akaenda kuform party ya na mapema.
And then hiyo party ikikuja pamoja muna sign vitu. Boss wewe mwenyewe
Hiyo, Gachagua ako tu unaona ndio inaendelea, tunaenda place mbaya. Wewe bado tu umekalia.
And then ukuja uniambia you are so clever in politics, bro. You
Hata ungelearn hata from this guy what happened in the previous nini.
So me what I do know deep down, Ruto anajua game.
Anajua game. Na ni uongo, anajua game.
Anajua game. Juu kama amejaribu huyu jamaa amemshuttle, ameshuttle huyu jamaa by the way. Huyu jango unajua hata hiyo court ilikuwa tu ni kukuliwa tu do. So utakuja uniambia tu huyu jamaa ni mjanja, yeye si mjanja.
Si mjanja.
So itabidi mkae chini mtafute mtu mjanja ambaye atakuja which time.
Na unaangalia nani kwanza umekupeleka koti. Kama msee venye alishinda Raila akasema hapana. Nimeibiwa. Akaambia kuna koti. Endeni kwa koti. Na relax.
The guy, The guy ukitaka kujua mali na mimi na the guy nilianza kumtambua.
Mimi hapo nilivulia kofia.
Mimi nilianza kutambua Ruto enzi ya yes or no.
Nilivulia kofia.
Niko unakumbuka. Kulikuwa na hii kura ya constitution, changing the constitution.
Hiyo ilikuwa
Yes or no. Ilikuwa 20 2010. 20 2 205. Hiyo yes or no.
Nilikuwa kipii.
Si tutote tulikuwa kipi?
Mimi hata nilikuwa naradanisha kweli.
Ilikuwa 205 kitambo.
Yes or no.
So hiyo time jamaa alisema mangana no. We, hiyo kitu unaniambia ilikuwa 205?
Five ama seven.
Ah, nyinyi wewe. Hiyo kitu ilikuja.
Chungwa na ndizi.
Hapana, hiyo ilikuwa chungwa na ndizi wewe. Yes or no?
Yes or no? I think naikumbuka.
Ilikuwa
Ndio ikaform parties.
Referendum ilikuwa 205.
Si 205.
Ikapitishwa 2010 constitution.
2010. Eh, ni 2010.
Tunamaanisha yes or no ilikuwa hiyo 2010.
Eh, yes or no. Ilianza na huko huko na Raila, but 2010 sasa ndio ilikakuja. Me I remember hapo ndio nilipendeanga Ruto 2010. The guy alisimamanga na no. Na alisimama na no. Na alikuwa solo. Sijui alikuwanga solo.
Ilikuwa solo.
Alikuwa solo, bro. Hawa watu wote walikuwa kwa yes. Na akakumbuka akawaambia, hii ni msumeno. Inakata mbele na nyuma.
Na nyuma.
Hizi vitu mna change. Nyinyi ndio zitakuja kuwa
Kuwaramba.
Wase wakasikia wakasema wewe unatusumbua eh.
Hujui.
Sikapita. Tukumbuke hapa kuna time ya hii time nani alikuanga CS hii Matiang'i, hii ilikuanga Bomas.
Hiyo yes hebu before huko. Hiyo yes or no, hiyo constitution 2010 hii ndio ilikujanga miaka zikapunguzwa from 10 years to 5 years.
Hiyo Si ndio?
Hiyo ni BBI.
Hiyo ni BBI.
2019, 2017, 2019.
Tena. Okay. Hiyo sikumbuki hapo. Mimi nakumbukia hapo 2010.
Wakumbuki BBI?
BBI, ah no. Constitution ndio ilikujanga na BBI.
Ah, BBI ilikuwa sasa kuri another constitution.
Ilikuwa constitution. Hii ilikuwa Bomas ni gani?
Kurevise.
Hii ilikuwa Bomas ilikuwa, was it?
Hiyo ya si 2019 before.
Ilikuwa ni ya chungwa na
Hiyo ilikuwa hii no, Hii waliendanga pale wakadiffer about making some changes.
Mama kivyake.
Ilikuwa ya
2019.
Na hapo pia Ruto akawawarn.
Yeah, na si yeye ndio alisimamisha sasa final. No one can stop reggae.
Yeye ndio alisimamishanga hiyo reggae. Unajua, tunaweza differ juu sisi ni maGen Z. Hii kitu tunajaribu kuisomea hapa saa hii. So hiyo time pia akakujanga akawarn Matiang'i akiwa CS, akiwa hapo mpaka wataki aongee, mpaka Uhuru akaongea akamchongoa akasema, akaambia wasee, "Today you are in power. The sword may seem to be very good because it's not facing you. You are the wewe una handle." Maniget ile design kisu kama iko point iko affect.
Iko affect.
Ina affect
Hata ikudhia tu feel ina kuthreat. Juu wewe umeshikilia.
iko threaten. Ni wewe umeshikilia. Akawawarn.
Akawaona.
Hii ni kitu inakata mbele na Umeniget?
nyuma.
Hautakuwa kwa power. The things will change. It won't work on your benefit.
Won't work.
Ai, hapo kuna mtu alikuwa anataka kuambia. Kusikia.
Hakuna mtu anataka kusikiza.
Na Kenya tuko na ile tabia ya kusahau. Umenipata?
Nakupata.
So saa hii si ndio hiyo kitu inafanyika. Juu yeye ndo ako kwa power. So wale ambaye hawakuwa walikuwa kwa power hiyo time hawayuko.
Sasa uko kwa power.
Yeye ndio ako kwa power. So anatumia ile panga.
Mtajua mjui. Anatumia tu ile panga.
Yes, the Sasa saa hii mbona mnajaa mnasema ni mwizi?
Wanyoa tu pole pole.
Halo?
Halo?
Mkisema ni mwizi. Aliwawarn.
Aliwawarn.
The same sword that you are holding today, next time it will be pointing at you.
Na kuna hii nini yenye kuna hizo unasikianga nani before Moi retire from presidency, alikuwa anaambia wasee, "Msikubali huyu msee ingie kwa power. Msikubali. Ndio kitaumana."
Huyu Jango ni clever na ni jamaa anajua kitu anadai.
Ni
Na kitu inanibamba naye ni go getter.
Go getter by the
So anybody ambaye ni go getter kwangu, dush. Na ndio maana hata mkiniambia nini, yes, the likes of Andrew Kibe may fuck up sometimes kwa vitu anasema, but mi bado namtambua. Sijui kama ni get.
Nakuget.
Anybody ambaye atajikaza asimame tena ni kama Khalif Kairo. Salute pia boy. Shida ikwangi ukiwa chini ukiongelewa, shida inakuanga tena uamuke.
Uamke.
Mnanipata?
Upate umejituma na kudunda tena ni ngumu.
Boss, hakuna kitu ngumu kwa maisha ka kuanza. Boss, umeikuwa kwa relationship And then mkaachana,
Nshai. Tukachana. Kwanza ile ya kwanza.
Unaingia market.
Kutafuta ni shida.
Boss, Unaanzanga kukatia tena fresh.
Unaangalia uoni. Na una kakitu kwanza upate una kakitu kwa mfuko.
Imagine na huyu ulikuwa umesha move past hiyo kitu.
Ai.
So unapata unaona shida ikwangi kuanguka, shida inakuanga to start again.
To start again.
Yeah, that's what I do believe.
But pia the good thing, hata kama tunaanza tena, even if you're starting again, at least unakuwa unajua hapa sitapitia tena.
Si ndio nakwambia?
I'll try this approach.
Ndio nakwambia, hiyo ndio inakuanga sasa Hapo ndio inakuanga sasa the lesson that you learn.
Najaribu hii approach na nijue.
Yeah. Inakuanga sasa hapo.
Shida ni kama wewe mwanaume umedunda na unataka kubaki tu hapo.
Hapo ndio inakuanga sasa ubaya. Shida wewe kudunda tuamuke.
Tuamke.
Kwani and then unajua pia kuna ngoma ya Khaligraph wakiwa na nani akasema, boss, hii maisha tunaishi mara moja. Pia advice zingine jiekee.
Jiekee.
Hakuna expert nayo.
Kila mtu aishi life yake.
So mbona tuwe na pressure nayo?
Ni kweli.
Ama hizo hizo advice ujiekee.
Jiekee.
Na nani akamwambia matako nyinyi. Mlikuwa wapi siku ile nilikuwa down?
Eh? Na mortician anamwambia aje? Nyoka.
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 Anapenda hiyo jina nyoka. Siku moja.
So World Cup.
No, hata before tuende World Cup, I want to take you back kiasi.
To
The insecurities in Kenya.
Insecurities.
Yeah, because apart from, yes, tumeongelea kuhusu Kisii. The goon.
The goons.
Yeah. Pia kuna insecurity imeraise kama hapa Westland. Wase waliingia tu na gun kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Yeah, na Wakaiba, wakanyang'anyana simu.
Wakaiba. Na wakapanda nduthi na wakaishi.
Yeah, unaona vitu kama hizo, kuna mahali pia serikali imelalisha. Sijui kama niget na ni Murkomen.
Nani? Murkomen.
Kuna mahali pia
Huyo ni CS wa Interior.
Yeah, ana fuck up.
Ana fuck up.
Unapata vitu kama hizo. Juu the moment unapata mahali kama pale, pale ni West, pale ni mahali business huwa inaruniwa Yeah, 24/7.
24/7.
Kuna watu wa biashara wanakujanga kurun wapi business pale, wanaingia kwa hoteli. So the moment itaanza kuwa like where people with mind ama pale business ina take your place, ndio kuko insecurity job, hata hoteli za hapo hazitapata amani, hazitapata customer.
Hazitapata Wataanza kufunga.
Yeah. So the moment watafunga, what will happen? Hatutakuwa na economy.
Nini, Economy inaenda chini.
Inaenda chini.
Inaenda chini.
So unapata pia, yes, as we speak about pia insecurity pia, like tupea, unaona the moment unaona kama for example ukishajua hii hoteli waizi wanaka mingi, boss, unajua hata hii hoteli ziko karibu, umeniget, hautakuwa nini nayo.
Utakuwa very safe. Utafeel tu
So utafeel hii area is not secure, is not secure.
Lakini issue ni, unajua kitu inanishangaza ni hii hapa kuna irony. Sawa. Hawa si wenye wanaendanga kuandamana, utaona ama CID wanafanya juu chini. Wamepata huyu msee, wana investigate mpaka wanaenda kumchukua pali wako. Lakini ama dingo ama goons wenye wanafanya hizi stuff day in day out. Mtu anaenda kuiba kwa hoteli, ma Safaricom shop, ma M-Pesa, sijui wapi, bank. Ase hawatafutwi.
So kumaanisha inajaribu kusema they know what they are doing.
They know who they are.
Yeah, they know. Boss, gava ikitaka kukupata ita take time.
Itakupata.
Itakupata tu.
Hakuna pale utajificha.
Sema uwe si valuable. That's what me I know. Kama enzi ya Moi bado ilikuwa inawahi.
Ilikuwa inawahi.
Technology sasa imepanda. Ingawa yes tunaweza sema oh, Gen Z pia wako na technology nje pia, yes. Wao wakidai. Lakini sasa ni jua wadai kuimprove na hiyo ingine za ingine wanataka kutumia the old ways In a new
The old ways. Zenye ziko outdated. Na si virahisi kupata msee siku hizi with the old ways. Juu pia watu wamejanjaruka.
Juu wao old way ni hiyo gunzi, kuua,
Kuabduct.
Yeah, unaniget, the old ways. So that's what they are doing. So unapata kuna new way of doing. Juu good example inajaribu kuambia tuko new way of doing it because angalia cyberbullying. So itabidi hata wao watafute watu ambayo wako into the system ya computer.
Watrack wase, wajaribu kubypass hizo tu mafirewall. Wajue ni nani. Na amejificha wapi. Na amekaa wapi.
Yeah. So unaniget? So unapata before ifike hapo ilibidi wa accept kwamba tutabidi tuingie kwa hii level. So unaona shida ni hiyo, hatuendi na the wanataka kwenda na to solve the new way. That's the only problem. But they have the capability of doing it.
Ile pesa ambayo wanapewango kwa financial year iko juu.
Ni ya nini?
Eh, ni ya nini? Umeniget? Hiyo pesa inapewango si ifanye tu job.
Na juu hiyo story, so inamaanisha tuseme makara wetu sasa wanasemanga do iko fiti, wapewe do pate mfuko ziko sawa, hata watafanya kazi fiti. Watafanya kazi fiti.
Yeah, watafanya kazi fiti.
Na ikuwe na introductions za new laws, eh? Upate tu maskari wamebeba body cam. Chenye unafanya, kwenye unaenda inaonekana.
Ndio nakwambia. Sasa juu kuna hiyo like kuna wale wanafinyiliwa nini nini, unapata ndio unapata insecurity pia hakuna juu pia ya do vile wanalipwa. Ni good example na teachers.
Teachers.
You pay teachers poorly.
Wa primary.
Yes, hata secondary pia saa ingine. Unaniget?
Ma TPs.
Eh. Aya, good example ni ka doctor. Hamuwalipi vizuri, mnataka health sector iwe vizuri?
Na kuwe responsible.
Eh, unaona ni ngumu.
Asifiche madawa.
Look, speaking of teachers, hata wacha turuke kwa teachers. Juzi pia kumekuwa na scandal ya shule, walimu.
Kisii.
Eh, Kisii County bado mnapigana mawe na walimu.
Kisii ni famous. Unaona kale kamzae ule mwalimu.
Bana.
Kale kanono.
Ule anarusha Eh, bana.
Umse, nika alikuwa job.
Hiyo ni mawe, huyu ni mwalimu.
Huyu ni mwalimu.
Eh, yani mumepeleka ugunzi hadi chuo. Like time yetu tukifanya hata tukifanya hiyo nini ya strike shule, haikuwa hiyo level.
Haiko hiyo level.
Mahali teachers and nini tunarushiana mawe. Live. Sijui kama umeniget.
Na mimi nikuulize, mimi naona ni teachers walifanya pia wanafunzi watupe mawe.
Hadi Ndio, everybody hapo hiyo society inajaribu kukuonyesha we have a problem sisi wote.
I think the same way hawa si wote.
Yes. Umenipata? And then imagine those same student ndio unataka watoke chuo wakuje nje.
Nje.
Ai bro.
Wa run the community.
And then ukuje uniambie tutakuwa na community mzuri.
Ngumu.
Eh. Sijui kama umeniget. So,
kama nini ina miss kwa education sector? What is missing?
The system on
Shule zichomwe, watu wa strike.
Ndio nakwambia System yote tu iko rigged.
What is missing?
We have the full system ambayo is rigged. Yeah. Na ule mtu ambaye anaweza change, me I do believe ni ule jamaa ako pale juu.
Ruto.
Yeah. But pia mumemshika. Juu kuna vitu zingine hawezi fanya.
Bidhaa ni kweli.
kama MP.
Ni yenye umesema, unaona ile umetoka kusema. Hii constitution, hii vitu zenye mnapass, kitawaramba.
hii constitution, Kinawarambanga tu.
Kitawaramba.
Juu unaona saa hii
zile power zenye alikuwa nazo nyingi zimekatwa.
Zimekatwa. Saa hii mtu ako na power ni MP.
Ni MP.
MP wako ni nani? Umeniget? So unaona inakuonyesha. Na speaking of how it is rigged hivyo. That's how pia the system is rigged even in football.
Tumeona what has happened today. Our fellow viewers.
Juu utaniambia hiyo game ya Argentina Na Egypt
na Egypt. ilikuwa fair?
Boss, haikuwa fair.
Haikuwa fair. Ni aje VAR? Mnakosaje kupeleka VAR foul za Egypt? Tuone, mnapitisha tu.
Mnapitisha. Could it be the same kama Messi ndo angegongewa pale kwa Si angepewa Pena?
Ingekuwa the same. Kwanza ingekuwa big deal. Ingekuwa big deal. Ungeona tu ref amefanya tu.
Yeah. So even the system, it doesn't support. Africa pia imepigwa tu hapo compare kwa World Cup. Yeah. Nionyeshe tu how African teams zimeweza kuwork.
So unataka kusema isikuwe surprise Morocco, juu Morocco venye wanajaribu Hata si kutolewa.
Watolewe.
Tuseme venye wanajaribu kujiput aside, eh? Kusema wao si wa Afrika. Because of that notion, upate player pia ikue iangaliwe vizuri.
Si ni hivyo sasa?
Si ndio? Ama juu ni Afrika.
Hiyo ni Afrika. Wembe ni ule ule.
Wembe ni ule ule.
Wembe ni ule ule.
So ni mjitume, mfunge tu bao inaonekana.
Let me tell you, ukitaka kujua iko rigged, hii ni kitu ambayo inakuanga ni kaa imeplaniwa tu.
Kuna watu wamewekelea tu mabet.
Let me tell you, hata si kuwekelea bet. Trump, baada ya player wa USA kupewa red card, Trump akaingilia. The red card was lifted. Trump akasema vile yeye aliangalia akaona hapo hakuna kitu inafaa kuwa red card.
Inafaa kuwa red card.
So akasema kumaanisha that referee who gave the red card was not his decision. It was someone
wa juu.
VAR.
VAR.
Ndio aliongea. So someone in that VAR ndio hakuwa anatakia nani? America.
America.
That's the statement from Trump.
Na between VAR, mtu mwenye ako na final say between VAR na referee kwa football ni nani?
Umeniget? Ni VAR.
Ni VAR.
Eh.
So VAR ikisema ni red, ni red.
Eh. So kumaanisha kama ule VAR akutakii na ako ndani kwa ofisi, do you think utawahi?
Utawahi.
That's what we have seen with Egypt. Mimi according to my side.
Hadi pia mimi nimeona tu.
So kama ni mtu wa Argentina alikuwa akiguzwa hivi, lazima ref arespond, si ndio? Why is it that pande time ya Egypt ilikuwa ifanyike hivyo? Mbona hiyo VAR kuforce aconfirm?
Rigging.
Juu pahali kuna mahali nani aligongwa mkweli mguu akiwa kwa box, Game iliendelea.
Rigging. Aligongwa mguu akiwa kwa box. Game iliendelea.
Eh.
Na wakaenda hadi wakafunga.
Eh, wakaenda kafunga, lakini ukumbuke kuna bao ingine ilikataliwa the same same, si aligongwa and then ikaenda ikakataliwa the second game before sasa wakuja wafunge tena hiyo second.
Same, same, Ikakataliwa, the
So alikataa juu alisema huko nyuma kuna mahali ilifanyika mistake.
Eh, kuna mahali ilifanyika.
So what are you showing us? The whole system is fucking rigged. It's not genuine.
So it's either you be in the system, you succeed or not.
Ndio you work out
This work out.
Ndio hiyo sasa. So that's what me I know. Juu hata hiyo system ija support Africa. Wachana na hii Afrika ya Morocco na unaona hata kwanza ni Afrika ni ile tu nakwambianga, mimi nasemanga ni ile tu hii line ilipita tu ikagonga.
Ikagonga tu.
Eh, juu hata wao wanasemanga we are not Africans.
Ikakata tu. We are not Africans.
Unaget?
Yeah.
Juu naye kusema kweli jirani yako kama ni Spain. Eh, bro, wewe sina simu Afrika.
Si Afrika.
Bro.
Tena tena country imeendelea.
Eh, bana. Eh, bana.
Eh, imeendelea.
Sasa wewe ukitoka hapa jirani yako ni Uganda.
Jirani Uganda ni Congo.
Bana, Congo. Ah, tukitoka pande hii wewe ni jirani Tanzania.
Huko juu Sudan.
Ba, sijui kama unaniget. Huyo ndio sasa ndio Afrika.
Huyo ndio Afrika.
Eh, huyo ndio Afrika.
Huyo ndio Afrika.
Eh, lakini hii ingine hii ah. So unapata any team ambayo ilikuwa inajaribu kujaribu kujikaza pale. Ah. Na ndio maana mimi kwangu my best team was Japan.
Nikatolewa.
Bana.
Round of 32.
Haya.
Ilikuwa ya kwanza.
Ilikuwa ya kwanza. Followed by Netherlands.
Netherlands. Eh, Netherlands ilienda nikasikia uchungu.
Portugal ndio imeenda home.
Haya, Portugal nayo iliniuma.
Portugal imefanya.
Eh, Portugal nayo iliniuma.
Yeah. So nakwambia mimi kwangu ai boss, the system inajaribu kuonyesha tu the system.
Lakini bado niko na Belgium. Niko na Belgium bado. Nakumbuka nikikwambia niko na Belgium.
Ami sirukangi rukangi.
Ah, Belgium na Senegal zote zilikuwa zangu.
I'm faithful. I'm faithful. I stick to one lady at a time. Hello.
Sasa nataka kuniruka. Wewe unataka kuniruka.
So umejisema.
Wewe unataka kuniruka.
No, si umejisema.
Sasa ndo kusema mimi I stick to many ladies.
Hello. We, mimi nimesema kitu kayo.
Eh?
Mimi sema mimi. I Elias the mortician.
Amerika ilikuwa Portugal.
No, I Elias the mortician.
Belgium Na Senegal.
I'm faithful.
At least Belgium imeenda.
Mimi nilishika wangu watatu na wametolewa. Saa hii najibamba. But anybody ambaye atanitolea Argentina nitampenda hadi basi hiyo ligi ishe.
Wangu bado wako. Unaenda naye.
Yeah. Because hii system it works good for who? For Messi.
Messi abebe.
Yeah.
A confirm.
Hiyo ndio kitu ina work tu.
Ndio watu waanze kuongea huku nje.
Ati oh, ndio goat. Goat gani?
Goat gani?
The system while it works for you, you are the goat.
Mso za project.
Mimi the moment utaniambia jamaa na work against the system. So at the end Ronaldo natambua. Eh, but because sasa imeenda hivyo, so hatuna, so unapata the whole system not only hapa, pia inaonyesha hadi majuu vile iko. Umeget?
Na kuget.
Yeah, so the week recap unapata we are not, as Africa we are not safe.
We are not safe.
Eh, na that's why unaona pia South Africa ikihate on Africa unashindwa shida ni nini? Eh, juu why you hating your fellow black man? Yani system imekuingia mpaka ikakuonyesha kweli hate your fellow black.
Na inamaanisha tukiwa nini Africa ikikuwa colonized, eh? Wenye walikuwa wanakuja ku colonize. Sijaisikia Si France sana sana ilicolonize hapo hivyo, wanasemanga armpit of Africa, si ndio? Walicolonize sana sana wasi akina Senegal, hao watu, si ndio? And then kuna Germany, si Tanzania, and then kuna British. Huku unasikia watu wanapigania hizo ma landmark. Eh? Hapo wanapigania. But they made sure wame divide country to country.
Yeah. Na
It was something walikaa chini wakabonga, wakasema, si tusijaribu kupigania hizi ma landmarks.
Wao walikuwa na solve matters zao vizuri.
Acha nyakua yenye utanyakua ubaki nayo. Ukiweza ni sawa. But ase to make sure ako divided. The moment itakuwa one country as Africa, kitu
Na ndio unaona hata saa hii hadi akili zetu ziko divided.
Yaani unaona unakaa hivi unaona Mtanzania na wewe Mkenya watu different sana.
Mtanzania anaona Mkenya kama adui.
Na ule ni Bantu tu.
Viumbe. Eh, na imagine.
Ni Bantu.
Viumbe hivi viumbe vya hii country, viumbe vya nchi hii. So unaniget kama mahali your fellow neighbor anakuita viumbe vya nchi hii. Do you think bado tuko nini? Yani The way root, nini, the colonizers wali make sure wameiacha viproper.
Eh, system is rigged. System is rigged. Hivyo hivyo.
Because whatever you are going to fight, you are going to fight for so long. You are going to fight it for so long. Yeah. Lakini advantage ni moja.
Gani?
Imefika mahali nikaanza kuangalia blacks, black wanakuja.
Wanakama.
Na ukiangalia World Cup, yes, France si Africa.
Eh, France si Africa.
But tuko sasa wale Waluhya tu.
Wale Waluhya tu wamejaa tu pale.
Sasa Mluhya tu akiongea Kifaransa unasema ni Mfaransa.
Na kuna N'Golo Kanté.
Eh, N'Golo Kanté. Sasa angalia, Mkisii. Tu Mkisii N'Golo Kanté huyu.
Wame anatembeanga.
Aya, angalia Amerika. Amerika imechezwa na Black Americans.
Black Americans.
Ukweli ama uongo?
Ni kweli.
Sports zinakuwa dominated by blacks.
By blacks.
Unanipata?
In short, entertainment industry.
Yeah, by blacks.
Blacks.
So what is telling you, itafika mahali ile species itakuwa kidogo ni white. Juu the moment Yeah.
Of which it is happening. Juu niliona
Juu ukitoka hapa saa hii, kama saa hii tuko Morocco, si ndio? Morocco kuna black. Morocco.
Eh, niona.
Si ndio, si wako?
Wako.
Yeah.
Wako.
So kumaanisha bado species inaenda ikigrow. So I do believe kuna mahali itafika tuwe black sisi wote, na hapo ndo tutawin.
Inaenda ikigrow. Hapo ndio tutawin.
Eh.
Hapo ndio sasa tutaenjoy.
Eh, hapo ndo tutaenjoy.
Sasa shida tutakuwa.
Ah, tutakuwa bado. Kwani una dedi haraka, bro? Mimi si dedi.
Ati udedi?
Eh, ni dedi haraka nikienda wapi, bro?
Ifike mahali ati dunia mzima upate dunia mzima watu wengi ni blacks.
Kama prophet ya Biblia. Boss. Kama prophet hata hajatimia ya Biblia. Mwanaume mmoja anafai kuwa na wanawake wangapi?
Kwani mortality mortality rate ya Kenya?
Saba. Saba.
Ah, mortality rate ya Kenya ni miaka ngapi?
Tulia. Tulia, tulia. One man should have seven wives ndio ikuwe siku za mwisho, si ni kweli? Aya, ndio ifike siku za mwisho everybody lazima akuwa amesikiza Biblia. Do you know kuna watu hata hawajui Biblia ni, wajui hata gospel nini up to this century. Do you believe that?
No.
Ah.
Mimi naona gospel imefika.
I tell you the kweli.
Na Gospel imetambaa.
Haijafika, bro. Haijafika.
Wapi haijafika?
Boss, kuna Hii country, hii world ni kubwa, bro.
Wapi haijafika?
Wewe unajua shida ni moja. Ukiishi hapa kwa magorofa unaona ni kama kila mahali ni gorofa.
Sasa unaishi kwa hizi tu gorofa. Wewe ni jirani tu. Sio ule tuko hapa.
Hapa ndio nakwambia. Unajua ume notice, unajua naambianga wazee hivi. Unaona watu wanasumbuanga kuhusu hii mambo ya politics. Watu wanasumbua hii government na ku maandamano nini. Ni hapa tu Nairobi hapo. Watu wamechanuka chanuka. Boss, si utoke tu uende tu huko ndani.
Ndio kusema hii Kenya, hata tusiende mbali, Kenya kuna pale penye mtu ajui Biblia.
Boss, hata wacha Biblia, hata ajui president ni nani. Hai, boss, kuna madam fulani alipatananga na Ruto huku Ukambani. Mpaka anauliza Ruto tu mbele ya Ruto anamuuliza, "Umeniona mahali?" "Mm-mm." "Unanijua?" "Mm-mm." Na ako very genuine. "Mm-mm." Anasikianga radio. So ajui sauti ni nani akiona mtu live.
Anasikizanga tu radio.
So the moment uko hapa mahali kuna ka wifi nini ndio unajichochanga hapo unajua. Bwana, tembea hapa nje. Ai, kuna base nimeienda.
Na nduthi. Tulikuwa naenda Nakuru na nduthi. Tukaamua tupite hii Ngong Suswa Road tukienda hivyo Nakuru. Unajua tuko nataka main juu tunataka kujinia. Boss, kufika hapa Ngong, unaona tu vile tulipita tu hivyo, tukaanza kutambua saa Ngong. Kai, mpaka nikauliza jamaa huyo alikuwa amebeba anaitwa Viki. Hii bado ni tuko within Nairobi ama?
Yes, ni Kajiado.
Ni Kajiado hapa Ngong. Umeenda?
Eh.
Hapa Suswa hapa hapa kwa barabara Suswa.
Eh, nimefika.
Boss, uliona kitu hapo?
Sikuona wallahi.
Boss, hakuna public
Hata nimeanza hata Ngong huko mwisho mwisho ndo hata nimeanza kudevelop.
Hakuna public school, hakuna public hospital, hakuna church. Bro, hapa Ngong hapa tu chini hapa Suswa.
Hakuna wasee wanaishi.
Hapa Ngong Suswa.
Na kuna makeja za watu.
Building huko huko mpaka tulikuwa tunafika mahali sasa ng'ombe ndio unaona ikitokea inakanyaga vumbi inaingia nusu. Hiyo Ngong Suswa hiyo ndio uende Suswa hiyo. Bro, ikafika mahali nikamwambia huyu jamaa, kwani tumepotea wewe? Na bado tunakanyaga tu barabara. Tukaenda mpaka tukafika mahali wanatuomba lift ya nduthi.
Watu wangapi?
Sisi tumejibeba wawili.
Na nataka ubebe watu wangapi?
Mpaka wanasimamisha tu. Hapo ndo unajuanga bro tuko another.
Uko another country.
Hapa kando tu hapa tuko another.
Nasema country within a country.
Yeah. And then ule mtu uende umwambie, oh, Ruto anaongeza sijui tax ya nini, hata anajua tax ni nini.
Hata ajui tax ni nini, hata alipangi.
Wewe usituletee wewe tax ni wewe.
Hata mtu hata hajaichukua hata KRA.
Yeah. Ajui hiyo ni nini.
Hata gava hata ijina ana exist.
Na ukitaka kujua baadhi hiyo kitu iko. Unajua ukienda kwa ofisi za maofisi unapatanga kuna msee anakuja ajui anything. Ajui anything.
Ni kweli, ni kweli, nayo ni kweli.
So the moment utaanza kukaa hapo uone kama ni watu wako hivyo, ni ngori. Ni ngori bro.
Lakini unajua na gospel ni vitu mbili different.
Ndio nimekwambia mtu kama huyu hajapata hata hiyo. Nimekwambia hata sikuona kanisa ile Catholic unaonanga inakuanga nayo.
Ile ushago.
So gospel anaionea wapi? So akikuja Nairobi apate kuna mtu ana preach akitembea mchana anasema huyu ni mwendazimu.
Sasa kuna
Ama sijui
Kwanza anasimama kwanza anajishika hivi anamcheki.
angalia kwanza huyu rada huyu.
Msema kunywa chai gani leo asubuhi? Pia mimi nataka hiyo.
Nimekwambia unaona amechizi huyu. Sijui kama umenipata.
Nakupata.
So Kenya is so big.
Lakini Kenya ni kubwa.
Kenya is so big.
Kenya ni kubwa.
Yeah.
Kenya ni kubwa.
Na don't assume ati juu sasa wewe umebahatika na kila kitu iko the same. Kenya by the way, kuna watu bado wako nyuma.
Kwa hiyo kuna miaka kadhaa before dunia iishe.
Bado tuko na miaka, ai, miaka ni mingi, yani mingi.
Tena nyingi. Unakumbuka hii time kulikuwa na hizi, hii time kulikuwa na hii prophecy.
Na unajua huko
Hii prophecy ati ile ilibambanga ni ile ya pastor Prophet of War.
wanasemanga hiyo kila time ati dunia inaisha.
Wase kuuza vitu zao zote.
Huyu alikuwa ati inaisha.
Efu. Ati inaisha.
Ndio wako kusoma Biblia.
Kumbe ilikuwa eclipse. Hii kitu ilinibamba.
Hata iko hivi. Nakwambia bado tuko mbali. Ukisoma Biblia utajua ni bado tuko mbali.
Basi msee aliuza tinga tinga, shamba hadi keja.
Unajua uzuri, unajua Biblia inakuanga biblical part of it na kuna kuanga history part of it. So somanga tu basi history.
Nyewe hizi somo yote kama history.
Unasoma yote ka history. Kama una Holy Spirit.
Wewe unasomaje prophecy kama history?
Ah, si ndio hiyo?
Prophecy
Juu hata kwa Biblia kuna mtu alikuwa anasoma ka history mpaka akaleta msaidizi. Yaani kitu imefanyika.
nani?
Alikuwa anaitwa nani?
So Ethiopia hiyo.
Jamaa wa Ethiopia huko alichukuanga Biblia. Ule alienda hadi akabatizwa.
Ule eunuch.
You know,
The Ethiopian eunuch akabatizwa na Paul.
Si alikuwa anasoma Biblia.
Ngoja tu niulize.
Eh.
Time ya Paul kulikuwa kuna kuteleport.
Kuliko kuteleport hiyo kutokea.
Kuteleport aje?
Yaani after alipomaliza akabatiza Ethiopian eunuch juu alikuwa haelewi Biblos. Akatoka, unaambiwa and he appeared in where? Antioch. Kulikuwa kuna ndege bro.
Nakwambia ni mbaya.
Ni mbaya.
Na ndio maana Biblia imekuambia hizi vitu kumaanisha si mpya, ziko.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Sasa hivi watu wanafanyanga teleporting, unajua ni wachawi.
Ni wachawi.
Ama
Si kwa ubaya. The devil alichukuanga syllabus kutoka wapi? Chukua syllabus kutoka heaven.
Bible.
Si alikuwa tu Bible, si alikuwa tu si ni
Alichukua tu genealogy ya God, akachukua akaform witches.
Yeah.
Akachukua si God ako na Yeye akachukua akaform akatengeneza
angels.
Si ndio hiyo?
Demons.
Yeah, it's simple. So unaniget hizo vitu saa hii tulia telecom tuliachianga tu mashetani. Ndio unasikianga
Ndio unajua mimi kitambo, acha niwaambie ukweli, mimi kitambo sikuwa naamini kuna vitu kama witches ama ma demons. Sikuwa naamini totally.
So sasa unaamini?
Eh bro. Huko nje vitu ni different. Kwa ground. Kwa ground vitu ni different.
Kwa ground vitu.
Juu mimi nilikuwa nakaa hivi.
Nikuulize.
Acha kuchopia.
Ngoja, Before tuende hapo.
Mimi nilikuwa nakaa hivi kuna boys.
Demon, umeamini kuna demon?
Eh, buda ziko man.
Aje? Uli believe aje iko?
Eh?
Uli believe aje iko?
Manze knowledge.
Knowledge.
Acha nikuchapie, acha nikuchapie. Azi, chill, chill.
Uli believe aje?
Acha nikupigie story. Acha nikupigie story. Nilipelekanga boarding ocha. Nilikuwanga boarding ocha. Mimi na bro. Nakaa hivi tukauliza madhi. Tutaweza boarding ocha? Mama kaniambia, endeni tu mjaribu juu do hakuna. Si tukaenda boarding ocha. The first month kuko sawa. Second month kuko sawa. Hapo katikati ya mwaka, hapo hivi katikati ya mwaka. Tukakaa hivi tumedozi hivi mimi na bro. Tusikia tu nduru. Wai! Kufungua macho, msee manze, ushaona msee anapiga nduru, si ni bedi iko hapa, zile double decker kwa juu. Amekanyaga hapa hivi. Mimi nilisimama nikacheki huyu msee hivi. Najiuliza, hii ni physics gani?
Acha nikupe
Nikaanza kuuliza wasee.
Ngoja, acha nikupe good example before
Nikuuliza best, chill, chill, chill kwanza. Nikuuliza best.
Dakika ngapi? Buda vile.
Nikuuliza huyu beshte. Msee amesimamaje hapo hivi? Kaniambia, huyu msee ako kwa trance. Nikamwambia, huyu ni kupiga tu kofi tu arudi normal doze. Wallahi, nilikuwa nimpige kofi. Huyu msee nilikuwa niekele kofi, mwambie, usimguze. Ukimguza, katanuka. Achana tu naye apige nduru zake.
So, acha nikwambie ukweli. Unaona hiyo ilikuwa malaria. Unajua kuna malaria wendawazimu. Ama mjui?
Wewe, hizo ni science.
Kuna kuanga na malaria ingine inashikanga mtu akili. Ai, hujaisikia kuna malaria inashikanga mtu akili?
Mimi najua sense za malaria.
Umeisikia malaria inashikanga watu akili?
Sijaisikia.
Enda Google.